Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, taban kwa sababu nataka niitangulize hii hadithi, lakini nayo naiwekea utangulizi. Hapa duniani kama nilivyoeleza, vipimo vyetu vya mateso na raha huwa ni mali, japo si vipimo sahihi. Na huenda mtu akawa na mali, hiyo mali ikawa ni sababu ya yeye kuteseka. Qala alayhi salatu wassalam, Bwana Mtume anasema man kanat ad-dunya hamma, yoyote ambaye tunu yake, hamu yake, hangaiko lake ni kuipata dunia tu, hana habari na akhira, Allah atamtesa kwa mambo haya yafuatayo. Shattata Allahu alayhi shamla, Allah atamtawanyishia mambo yake, yani hata kinai na hela aipate atakavyoipata itakuwa haimtoshi. Yani ana hela lakini ana hili, ana hili, ana hili, ana lile. Haya jamani, ni mateso eh? Kuna watu wana hela lakini hela zao zinawatesa mpaka unawahurumia. Ana hela leo gari yake mbovu, kesho nyumba yake inaungua, kesho kutwa anauguliwa na fulani, mtondo ana huyu, mtondogoo ana yule, mpaka unahurumia. Jamani, kweli huyu ana hela lakini kuna muda anakaa kweli akastarehe na hela yake. Yeye ni hela imemshughulisha, akimaliza hivi ana wito sijui mahakamani, hajakaa vizuri, sijui ana kitu gani sehemu fulani, sijui hajakaa hivi, ana hili ana lile. Shattata Allahu alayhi shamla. Na kuna watu wanazo lakini ukiwatazama unasema Allah usinifikishe kule. Kuna mtu ana nyumba nzuri mashallah, lakini ndani wanalala wafanya kazi, yeye hana muda wa kulala nyumbani. Leo kasafiri kenda huku, kesho kasafiri kenda kule, leo ana hili, kesho kutwa ana lile. Hii nyumba amemjengea nani? Kwake panajulikana, lakini yeye hajulikani, maskini. Mateso hayo eh? Una vizuri lakini huenjoy. Kwa hiyo mateso ya kwanza kwa yule ambaye ataijaza dunia moyoni mwake, shattata Allahu alayhi shamla waja'ala faqrahu baina ainaihi, na atamwekea ufakiri mbele ya macho yake, yani atafuti anavyotafuta hakimtoshi. Yani kuna mtu anatafuta hajulikani atakula lini, na wewe unasema ningekuwa na kama za huyu bwana, mimi sifanyi tena kazi, mimi ni bata tu. Ningekuwa na hela kama za huyu singepata tabu kama anavyopata. Lakini hayo ni mateso Allah anawatesa baadhi ya waja wake, wa hum la yashurun. Yani wewe unakutana na mtu mpaka anasahau kula. Kuna maisha gani tena hapo? Wewe unatembea na mtu anakuhangaisha saa 9, eh bana vipi hatujala? La, kumbe hatujala. Sasa hiyo hela unatafuta nini kama unasahau hadi kula yani? Kama mpaka kula hela inakufanya unasahau. Na katika matumizi mama ya hela ni kula, kuvaa, kukaa pazuri, kuwa na kipando kizuri, mengine yanakuja baada dhalik. Lakini ni mateso haya. Nini? Vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo, na wewe una hela ilikuwaje? Asi unajua tunashughulishwa mpaka tunasahau kula. Jambo la tatu, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema walam yatihi min ad-dunya illa ma qaddara la, lakini mwisho wa siku dunia atakayoipata ni ile aliyoandikiwa tu. Tembea, hangaika, panda, shuka, utakachokipata ni kile ulichoandikiwa. Kwa hiyo usiijaze sana dunia moyoni, itakutesa. Dunia jamani haina shukrani. Utaitafuta, utaitafuta alafu inakuacha kirahisi tu yani. Dunia haina shukrani. Kwa hiyo wakati unaitafuta dunia, sio kwamba usiitafute, itafute, lakini itafute dunia kwa ajili ya kuijenga akhira. Na dunia inayotafutwa kwa ajili ya kujenga akhira sio mpaka ufike level fulani ya maisha. Ulichokipata leo fungu la maisha yako, fungu la akhira yako. Mimi nimefikiria yani Muislamu mwenye hela, mwenye uwezo, tuseme hela, mwenye uwezo, alafu akawa matumizi yake ni kuongeza katika mtaji wake ili biashara ipanuke, kula na familia yake, kuweka hakiba kwa baadaye yake. Huyu ana tofauti gani na asiyekuwa Muislamu? Yani kama wewe Muislamu, wewe una hela, Ukipata hela yako, fungu unarudisha kwenye biashara ili biashara ikue. Fungu jingine hakiba benki, fungu jingine matumizi yako ya kawaida. Yani umeachana kwenye kitu gani na asiyekuwa Muislamu kwenye hivi? Maana watu wote wanaotafuta hela hata wasiokuwa na dini ndio wanavyoenda. Akipata faida mega kidogo, ongeza mtaji kidogo benki kwa ajili ya tahadhari. Unaweza ukaumwa, unaweza ukapata ajali, alafu kilichobaki tunakuja na familia, watavaa, watakula, watafanya hivi na vile. Si hata wasiokuwa Waislamu wanafanya hivyo. Sasa wewe Muislamu unatakiwa kuwa na tofauti. Tofauti yako iko wapi? Lazima pawe na fungu ambalo unalitoa kwa ajili ya Allah katika njia za haki. Wengine pia katika wasiokuwa Waislamu wanalo hilo fungu, kwamba ana fungu sijui anaita moja ngapi, wenyewe wanajua. Ehe, hii inatoa kwa ajili kama wanaita sadaka au kama kitu gani. Sisi tunaamini wanatoa katika njia ya batil, na hiyo haina manufaa kwao. Sasa kama na wao wana njia za batil wanatoa, wewe unazo njia za haki, toa. Innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah, kwa taarifa yao fasayunfiqunaha thumma takunu alayhim hasra thumma yughlabun walladhina kafaru ila jahannama yuhsharun. Kutoa kwao hakuwanufaishi mbele ya Allah, lakini wewe toa utoaji ambao utakuwa na manufaa na wewe siku ya Kiyama.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.